Kitendo zinaa ni haramu kwenye Uislamu, na Allah ameahidi adhabu kali ya anayekufa na amali hiyo. Haitakiwi kabisa Muislamu afanye hilo jambo. Sasa huwezi tena ukatafuta sababu ukasema, ah, hawa walifanya kwanza mapenzi halafu tena wakaja wakaoana, kwa hiyo tunawahalalishia. Hapana, hicho kitu, ile zinaa ni haramu na adhabu yake ipo. Na kwenye Uislamu ilipokuwa inatekelezwa hiyo adhabu, akipatikana mkoseaji wa kosa hili, mwanamme na mwanamke wanapigwa fimbo 100 hadharani, halafu wanabaidishwa miji tofauti, hawaozeshwi. Sio madamu weshazini basi waozesheni. Aa, hapo hiyo sharia ilivyokuwa inafanya kazi ilikuwa wanapigwa fimbo 100 hadharani, halafu wanatenganishwa miji tofauti, wasionane tena. Sasa ikitokezea riziki, huyu binti huko alikokuwa anaishi katokea mtu kamtaka, sawa na watu walioshiba imani, mtu kishakuwa na kasoro kama hii atapata mchumba kweli? Sasa ikitokezea mtu asema mimi nitamtaka kwa sababu sasa hivi keshatubu, yuko vizuri, akiolewa huko sawa. Na huyu mwanamme naye huko alikokwenda akipata mchumba alioridhiana naye akioa sawa, lakini walikuwa hawaozeshwi watu kama hao. Sasa huu ubunifu unaofanyika siku hizi ni kwa sababu usimamizi hapana, hatusimamii mambo yetu ya kijamii kwa sharia za kidini. Kwa hiyo kama sharia haifanyi kazi tena, ndo kila mtu huja na rai yake, anasema hawa washafanya machafu, na sharia zetu zinazotumika sasa hivi hawapewi hizo adhabu za kupigwa, na hawa madamu weshaonjana wataendelea tu. Utamdhibiti vipi sasa binti keshakolea? Ndo watu tena, hizo ni fatwa za watu, rai zao. Basi bora tulihalalishe tu ili suala la mahusiano yao, wasiendelee kufanya machafu. Hizo ni rai za watu, lakini kama ingelikuwa dini ina nguvu kama zamani, sharia inafanya kazi, basi sharia ndo ingechukua mkondo wake, ili swala haliridhiwi.